Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo bado tunashughulikia kwa kikamilifu. Tegea taarifa zetu za saa 3 hapo kwa kimombo, alafu tukueleze zaidi kuhusiana na uamuzi huo wa mahakama. Lakini tukisonga mbele ni kwamba serikali imesema itatoa usaidizi kwa majeruhi na familia za waliofariki kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Londiani Ijumaa iliyopita iliyosababisha vifo vya watu 54. Haya yanajiri huku wafanyabiashara wakirejelea shughuli zao za kawaida kwenye eneo la ajali licha ya amri kutolewa waondoke kwenye eneo hilo.
Huku shughuli ya kuitambua miili waliofariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Londiani ikiendelea, serikali imezihakikishia familia zilizowapoteza wapendwa wao kwamba itagharamia mazishi.
Great people of this county.
Kwa mujibu wa waziri wa leba Florence Bore, ambaye yuko katika kaunti ya Kericho tayari kwa hafla ya maombi na mchango iliyopangiwa kuandaliwa kesho na atakayohudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua, serikali imesema italipa gharama za matibabu za waliojeruhiwa.
We will have guests, we will have people who will come and help us in the fundraiser, and government has also pledged to support those families, the ones that we have lost and the ones that are injured, and we'll also help with the bills that will be there. So apart from the support from government, we'll also have a fundraiser, and the chief guest tomorrow is His Excellency the Deputy President.
Akiongea katika makao makuu ya kaunti ya Kericho baada ya kukutana na viongozi wa eneo hilo, Waziri Bore amesema kuna haja ya wizara zote kushirikiana kupunguza ajali za barabarani.
Government, through the different ministries, will be able to do their bit that they need to do. The other day we had the CS for transport, and I'm very sure he's going to work out on issues transport.
Gavana wa Kericho Eric Mutai ameelezea masikitiko yake kwamba siku mbili tu baada ya ajali ya Ijumaa, wafanyabiashara wamerejelea shughuli zao kwenye eneo la ajali licha ya amri ya kuwataka kuondoka hapo.
We are not going to compromise our people's lives. Even if we are hustling, even if we are looking for money, we'll be working out to get designated places that will provide with facilities so that we can help our people to move the right direction.
Mutai amewataka maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hao wanaondoka kwenye eneo hilo na kuelekezwa kwenye masoko yaliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
We have committed ourselves as government that we are going to buy land for them along the junction, and of course through the support of the national government, we'll equally be able to build for them a market, and that's what we have discussed here today. And those are things that we'll be doing as we go in the future. We have traders at Roret Market. We have already done the market for them, but they are still selling on the roadside.
Timothy Kipnusu, Darubini.